Wakenya 32 wa jamii ya Turkana waliofungwa jela mwaka mmoja na mahakama ya kijeshi nchini Uganda sasa wameachiliwa huru na kuruhusiwa kurejea kwao huko Urum, eneo bunge la Loima, kaunti ya Turkana. Ndugu, jamaa na familia walijitokeza kuwalaki wapendwa wao waliokuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani. Kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel, kulingana na mila na tamaduni na desturi za Waturkana, jamaa hao waliofungwa nje ya nchi hawafai kutangamana na familia zao kabla matambiko kufanywa.
Hawa ni wanaume 32 wa jamii ya Waturkana waliokuwa wamekamatwa na jeshi la Uganda UPDF mwaka mmoja uliopita, kisha wakahukumiwa kifungo na mahakama ya kijeshi nchini humo kwa kosa la kupatikana na bunduki kinyume cha sheria. Sasa wameachiliwa huru kurejea kijijini mwao Urum, eneo bunge la Loima.
Hawa watu wameweza kuachiliwa. Hiyo miaka 20 na kitu yenye walikuwa wamefungwa imetupiliwa mbali. They are here with us very free, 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 free. Tuko na furaha sana.
Watu hawa walikuwa wamefungiwa katika jela tofauti tofauti Uganda baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani. Serikali ya kaunti ya Turkana ilikata rufaa dhidi ya hukumu hiyo ya kijeshi na kesi hiyo ikafaulu.
We made an appeal because these boys were taken through a court martial and were jailed instantaneously. They were arrested that particular day, and by midday they were sentenced for 20 years in jail.
Kulingana na mila za Waturkana, wafugaji hawa kutiwa kizuizini ugenini ni sawa na laana, na hapa tambiko linafanywa kufukuza mapepo na kuwakaribisha. Mbuzi huyu mweupe anadungwa mkuki, kinyesi chake kikipakwa taratibu kwao. Baada ya hiyo, wananyunyuziwa maji ya baraka.
Apart from giving them water, sprinkling them with water, some chime, which is green in nature, has been done to them. It symbolizes new life.
Sherehe kubwa ya makaribisho inapofanywa hapa, Lorot Ekai aliyekuwa mfungwa anasimulia changamoto ya lugha akiwa jela.
Kama anataka kutembea kwa barabara, ndio yeye anasimama kwa barabara. We terera terera, hapana sikia mdomo yake. Kama hapana sikia ni piga slap. Ndio wanaongea mdomo yako hapa, ndio yeye hapana sikia.
Wanapoanza mwanzo mpya na kutangamana na jamii, viongozi wa Turkana wamewapa onyo.
Crossing with guns to Uganda is just not allowed. If you cross, we are not there. You don't even need to call us because we have like become beggars in Uganda.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ametoa shukran kwa serikali ya Uganda kwa hatua ya kuachilia wafugaji hawa.
If the president of Uganda was not in agreement with our appeal, we wouldn't have gotten back our boys who had been sentenced for 20 years each. Number two, I want to thank the court martial.
Ni furaha katika eneo bunge la Loima katika kaunti ya Turkana baada ya watu hawa ambao walikuwa wamehukumiwa kifungo nchini Uganda miaka 20 gerezani kuweza kuachiliwa baada ya kesi yao kuweza kutamatika. Nikiwa Urum, eneo bunge la Loima katika kaunti ya Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.